Next speaker wetu ambaye tutakuwa naye hapa ni mtu kutoka department ya police, ya demo ya police, na nafikiri kwamba atakuwa na mengi ambayo ataongelea. Nafikiri wengi wako hapa na wanajua ni kitu gani ambacho wanakuwa wanafanya, ni kitu gani ambacho tunakumbana navyo. Kwa hiyo lengo la sisi kumleta hapa ni kuweza kutuelimisha na sisi pia kuweza kuuliza maswali kutokana na kile ambacho tuko tunaona au za kile ambacho tuko tunapitia. Vijana oye! Vijana oye! Welcome brother. Tafadhali.
Unanisikia?
Do you need me to translate?
No. No. Yes, you can help out, right?
I'll translate in Kibembe.
Thank you. Hey, my Swahili is so bad, man, compared to you guys. Anyway, kwa majina naitwa Larry, natoka Kenya. Nimekuwa hapa miaka 20. Kuja hapa 2004. Kwa idara ya polisi nimefanya tangu 2020, so 4 years, miaka 4. Na katika hii kazi yenye tunafanya tuna vitu vingi tunaviona, especially kwa watu wenye tumetoka huko kwetu, watu kutoka Kenya, watu kutoka Burundi, watu kutoka Congo. Kuna vitu muhimu sana nataka kuangazia leo, lakini kabla ya kuongea hivyo, wacha niwapatie your rights ama haki zenu kwa kisheria ukiwa hapa Marekani. Kuna sheria ya kwanza inaitwa First Amendment. Hiyo inamaanisha uko na haki ya kuongea, the right to speech, the right to assembly. Unaweza enda kanisa yoyote, unaweza enda, unaweza assemble na watu wote, unaweza fanya, na hakuna mtu atakutia hatia kwa sababu ya kufanya hivyo. Sheria ya pili ama haki yako ya pili ni the right to bear arms, which for you guys it should be fine, but I'll be very careful, right? Kwa sababu tunajua penye tumetoka, tunajua mashida yenye tumetoka. Hakuna haja kui push the limit when you can avoid it, right? So unaweza ekesewa vitu kwa sababu wewe uko na bunduki na watu wengine, na inaweza kuwa ni kesi ingine yenye hutaki. So kama bado uko kwa hiyo status ya mkimbizi ama refugee, I would advise you ama nakupatia ushauri kujaribu kukaa mbali na vitu kama hizo, si ndio? Vitu kama hizo, kwa sababu watu kutoka, tuko na shida na mabunduki na watu kutoka South Sudan, wanatoka Oma, wanakuja hapa wanauana. Tumetoka shida huko, alafu tunaleta shida zetu hapa tena. Kuna watu wengine wanaumia huko kwetu, wangeafadhalisha wao wakuja hapa na si wengine waje tunaleta mashida tukae huko, si ndio? Kwa sababu kama tunapenda mashida, si tukae nao huko. Yaani umepata bahati mzuri ama Mungu amekubariki umefika hapa, afadhali uachane na hizo tabia ndogo ndogo, si ndio? Ama ungojee mpaka utakuwa mraia ndio utumie, lakini usitumie vibaya kwa watu wengine, kwa sababu hiyo unaweza fungwa na unaweza fungwa miaka mingi. Ingine ya muhimu inaitwa Fourth Amendment, inaitwa Bill of Rights. Hapo inakupatia haki ya polisi kutoingia kwa mfuko yako ama kwa nyumba yako bila kuwa na search warrant. Lazima jaji aandike kwamba amepatia polisi idhini waingie kwa mfuko yako. So you may have to translate. That protection was put there to prevent people finding incriminating information about you. Let's say you're breaking the law, right? You have evidence in your pocket. Under normal circumstances, the policemen don't have a right to go to your pocket unless they have probable cause, right? So let's say, for me, for example, let's say I've stolen something from Walmart, but the police don't have evidence that I've stolen, right? They don't have a right to go to my pocket to find evidence for that, right? Unless they got a search warrant, right? So it's just to protect you, because most of the time, we're not supposed to come to you until we have evidence that you have broken a law, right? So it's up to us to find evidence before we come to you.
You ready?
Good luck.
Okay, so kuna law ya nne inaitwa Fourth Amendment. Maana yake yeye haruhusiwi Kufungua gari yako, nyumba yako au kugusa bila hiyo inaitwa search warrant. Maana yake naweza kuiba kitu ku Walmart, polisi haruhusiwi kunishika mpaka aende kwa judge, aende kukamata
Hakuna evidence.
mpaka kuwe na evidence, maana yake au akuwe na search warrant. Aende kwa judge aseme
Hauna
si no search warrant. I'm trying to explain.
So it's complicated anyway.
Thank you.
You have a right not to be searched without evidence, okay?
Maana yake hauruhusiwi kugusiwa bila evidence na hiyo search warrant.
Ama kuingia kwa nyumba yako kabla hakuna hatia imefanyikana. I cannot come to your house to look for evidence when I don't have it. Nothing, no crime has occurred that I know has occurred, right? So mtu anaweza niambia wewe unauza bangi kwa nyumba yako, lakini if I don't have any kitu yenye inaonyesha kwamba una bangi yenye nimeona na mimi mwenyewe sijaiangalia, siwezi ingia kwa nyumba yako. Siwezi tumia maneno ya huyu kwamba wewe uko na bangi when I have no by me. Like by the law inaniruhusu kama nimeona wewe ndio unauza bangi ndio nikuje nikushike, si ndio? Lakini kama sijaiona, kama huyu ndio ananiambia wewe uko nauza bangi, I cannot arrest you based on hearsay. Does that make sense? Or kama huyu amenipatia hiyo evidence yote yenye nafikiri inaweza shika, then I take to the judge, right? The judge gonna look at those evidence and decide that this one reaches a certain level yenye inaweza kuwa wewe sasa is a probable cause wewe umefanya makosa. Ndio anaandika hiyo warrant na kuja kusearch kwa nyumba yako. Otherwise, huko kwetu penye mimi natoka, nikiambia polisi wewe umefunga mtu kwa nyumba, mimi nakuja kugonga mlango, naingia kwako na kufunga without evidence. Sawa? When I finish this, tutajibu maswali. I'm very sure you have a lot of questions. I'll answer the questions after that, right? All right. Number 5. Uko na haki ya kutoongea na polisi when it relates to crime. You don't have to incriminate yourself. Okay? All right?
Okay.
Most people from Africa, because we are brought up to be scared of police officers, when I come over there, you're like, yeah, I did this, I did this, I did this. You're already admitting that you did something that I never have evidence of. And guess what? As a police officer, when you give me that information, it's coming from you, the person who you claim you did it. I'll charge you with it, right? But if you keep quiet, I don't know what I don't know, right? Does it make sense? So, huh?
Oh, ah. Alikuwa anatuambia uko na draw ya kutokuongea na polisi. Maana yake polisi akikusimamisha au kwa sababu tulifunzwa kuogopa polisi, akikwambia aseme, unakuta anakusimamisha wewe mwenyewe unaanza kusema nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Maana yake unampatia yeye nguvu ya kukufunga wewe. Lakini ukiamua sema mimi sitaki kuongea na wewe na sitajibu maswali yako, kwa sababu uko na hiyo droit ya kutokumjibu au kujichongea.
So, kitu yenye naomba tu peke yetu, what we really require from you though, if a cop stops you, the things that you cannot hide from them is your name, because that's general information. It's not incriminating, right? Jina yako nani? Ukiambia I cannot answer that one. But if you know your name, provide the name because I'm very sure you know it. Otherwise, itakuwa ume interfere na police investigation. That the information you need to do, give them your name na documents yenye anauliza. That's all you need to do. Ile ingine, I mean, you can volunteer the information. If you want to volunteer, if you're a dumb criminal, just volunteer the information. We'll take you in. It's not a big deal. But don't be a criminal anyway. All right? All right. Zile zingine nitaongelesha juu, lakini sitaingia ndani. The Sixth Amendment inasema speedy trial, so ukishikwa uko na haki ya kufanyiwa kesi yako haraka. If it lasts for 10 years or 20 years, you got a right to a speedy trial. Number 8, uko na haki ya kutopewa bail kubwa, like no excessive bail or punishment. It's got to be commensurate to the punishment you did. So leo tuseme umeiba kuku. If you steal a chicken, your punishment should not be 20 years with a broken hand or something cut off. You know what I mean? That's excessive. It should be reasonable enough for the crime, right? And 14 amendment, hiyo ni haki yenye inapatia kila mtu haki yake, whether you're black or white or green, uko na haki under the law. It's called equal protection. So kila mtu hapa Amerika ako na haki sawa sawa.
Number two, nitaongea juu ya pombe.
Kazia
Si watu wa huko Afrika tuko na shida mingi na pombe. We have problem with alcoholism here in America. In Des Moines, we find people drunk driving. Ukikunywa pombe, tafadhali tumia Uber, call a friend, don't get in the car and drive. Umesikia? Sababu hiyo kitu it's a weapon. Kitu yenye unaendesha, hiyo gari yako inaendesha, unaweza ua watu.
sie balevi, ukikunywa pombe pigia rafiki yako au kamata Uber. Ukitembeza uko sema uko nakamata bomu unajiweka mkichwa.
Hapa Des Moines nimesema tunapatanga watu wengi kutoka Kongo karibu saa 5 usiku mpaka saa 9 asubuhi. Hao ndio watu tunapata wanaendesha wrong way, they are drunk, hawana light. Congo, Burundi. So tafadhali, ha? Naongea tu kweli.
Ndio.
Naweza tuongea alafu kesho tena. In America, almost 10,000 people are killed by drunk drivers. Watu wenye wanaendesha gari kama wamelewa, hao ndio watu wanapatanga ajali, hao watu ndio wanakufa. Karibu watoto 2,400 wanauawa na watu wenye wanaendesha gari. Kuna watu wanaendesha gari kama wamelewa na wako na watoto wao kwa gari. Tafadhali, kama umeamua wewe peke yako unataka kufa, usiweke watoto wako kwa gari. Tafadhali.
Barikiwe.
Nitawaambia kuna Kentucky in 1988, somebody who was drunk driving, driving the wrong way, hit a school bus and killed 27 people in that school bus. 27 people and 34 other people were injured, some with permanent injuries.
That is a lot.
So your car, while you're driving it, is a weapon. It can kill people. Please, tafadhali, ukiamua kama wewe umeamua wewe ni mlevi, use common sense. Kuna watoto wengine hawajafanyia makosa, hakuna haja kuweka watu wengine kwa hatari. Tafadhali, if you drink, don't drive. Sawa? And the cost, hata usiposababisha ajali, the cost of DUI takes cost almost $20,000.
Yeah.
First offense, una lose driver's license for 6 months. That means you cannot drive to work, because if you drive to work and I find you driving with no driver's license, I'll arrest you again. That's another charge that you have to go through court. You're losing work days. So it costs you approximately $20,000 for your first offense.
Alikuwa na asema seme labda ulikunywa pombe au kufanya ajali, lakini nikikushika huko na utalipa 20,000. Mara kwanza uko na mwezi mzima uruhusiwi kutembeza gari, kisha tena ndipo ulipie koti juu inabidi uende kukoti. Maana yake ukishika tu ya kwanza huko unapaswa kutoa 20,000.
So it's not 20,000 direct. So the cost, like the overall cost, opportunity cost yenye una lose kwa kwenda jela badala ya kufanya kazi. So all that. Direct cost yenye utaona, yenye nakupatia direct cost is like 1,000 for no insurance if you cause an accident, 700 for OWI, and then you'll have to register for a class. You have to put a breathalyzer on your car. It's a lot of hassle. So tafadhali, Uber most of the time is like $10. Use $10, take a Uber home. Don't drive, please. Okay, sijui kama nyinyi mmaiona mlevi. Anybody amaiona mlevi?
Yeah.
Anaongea pole pole. Anaona vitu vitatu ama vinne, kama hata kama ni kitu moja. Ukiongea naye hata kama yeye ni mjinga, ni kama ukiongelesha mtu mwenye mwerevu na amelewa, unaona yeye ni mjinga tena, si ndio? Kwa sababu hawezi fikiria, si ndio? So tafadhali tufungue hizo. All right, the other thing that we have a problem with is people driving without insurance. Tafadhali, if you start buying a car, please put Financial liability on your car. Nunua insurance. Bima ya sayansi. Kwa sababu ukigonga mtu inamaanisha hiyo bima italipia huyo mtu mwingine gari yake. Kama hauna bima, if you have no insurance, you'll be responsible for the cost of fixing your car and probably the other person, right? So every time I go to an accident, if you have insurance, most of the time, I don't assign fault to people. Because you have insurance and the other person have insurance, we exchange information. Because the insurance company, they take care of you guys, right? You go home, they go home. I come to an accident scene, you don't have insurance, guess what I'm going to do? I'm going to write you a ticket. And that ticket is almost $1,000. Is it worth it? You decide. For you guys, na wapatia tu mawaida, tafadhali nunua insurance, sawa? Na insurance,
Na sheria za Marekani zinaturuhusu kukuwa na risasi. Sina na risasi, lakini niko nasema tu. So kwenye duka langu nasikia mtu anapenda aje kama vile kuja kupora, yani kuchukua vitu kwenye duka langu. Namuona kwenye kamera anakuja anataka ingie. Na anataka ingie na mimi niko na risasi, napenda nipige. Mimi kumpiga, jamaa yuko makini sana, anakwepa. Kule nyuma kuna mtu ambaye anapita kule, inapiga ule mtu. Ah, hiyo kesi nitafanyaje? Kwa sababu niko napenda nipige huyo jamaa ambaye anapenda aibe nyumbani kwangu. Tunafanyaje hapo? Sawa, asante sana.
I'll answer that second part. In America, unfortunately, unless you're protecting life,
I am.
somebody is breaking into your car, right? They're not breaking into your house, right?
Oh, that's property.
You're not protecting life.
He said store.
Say what?
He said store. He said car.
That's the same thing.
He said store. He said store.
A store.
I see what your house. You should not say like
So here's the thing. Here's the thing, just to be safe, okay? Nitaifafanua. If you're protecting life, you have a right to defend, you know?
To shoot it.
Yeah, to shoot somebody. If they go stand your ground. If somebody is coming towards to take your life or anaweka maisha yako kwa hatari, uko na haki ya kujikinga, si ndio?
Uh-huh.
Lakini kama ni kitu kama gari, gari ni 20,000, 5K. Utupigie polisi, we'll take care of that, right?
Now, Luca, what about
That's what I'm supposed to do.
But if, think about it, when you go to stand before a judge, they're going to ask you, were you scared for your life?
Luca? Yes.
If you're not scared for, if they're breaking into a car,
They're breaking into my store. He said store.
Let's use the example house.
He said store.
Duka,
Yeah. He said store and he pulled up a gun.
Au nyumba. Tutumie mfano wa nyumba.
He pulled out the gun.
kwa nyumba yako, mtu akiingia kwa nyumba yako kama ana break into your right, you have a right to defend yourself, right?
Yes.
I'm trying to draw a very thin line kwa sababu sitaki wewe kesho unasimama before a judge and you get convicted for life, right?
Uende kufanya
So unless you're defending life, hata mimi kama polisi, unless I'm defending life, I can't use my gun. Unless I'm defending a life.
Bora waipa yenyewe. Mfano labda
Yeah, but that's an argument you're going to have to make before a judge. So whenever you make that decision, if you end up shooting somebody, you're going to go before a prosecutor who's going to decide if they have evidence to charge you or not, right?
yeah.
So I know it's so simple for me to tell you, do it or not do it. But just remember, you're responsible for it. Whatever decision you make, you're responsible for it. So if today I shoot somebody, I should be able to stand up before a group of people like this and explain why I did that. Nilikuwa I was scared for my life, and everybody in this situation should be able to say, yes, I see where you're coming from.
Be able to believe.
I would have done the same thing, right? That's why there's a jury of 12 people. Hao watu wa 12 wenye wanakaa kama wewe, if given the same circumstance, what would you have done, right? For me, it's the same thing. I'm a cop, right? I carry the uniform. But by the time I lift this thing to like point at somebody, I got to be scared for my life or trying to protect somebody else's life. I cannot just be whipping this gun and I'm like, I'm a cop, yeah, you know what I mean? Trying to protect a car.
There is a line.
So it is a requirement. It is the thing. We are taught at the academy, right? Somebody's coming with a car towards me.
If I can move out of the way, even though they are trying to hit me, if I can move out of the way, I have no right to shoot that person. It's only when I cannot, like, you know what I mean? Where you are like, Yeah, like where you are at a point where you are like, I don't have enough time to move, now I got to use my weapon.
Point blank.
But if I use my weapon, just like everybody else, the guys who got involved shooting the other day, they had to go through a board. They had to explain the decision. The prosecutor had to look at, do I have evidence to charge you or not? So ukinunua bunduki ujue this, I don't know how to put it. It's a responsibility. Na hii responsibility iko hapo juu. The other question you asked me, what was it?
The first one?
Kushika picha. The picture. When you break a law in America, you lose your right to privacy. Unfortunately.
Ukivunja sheria hauna haki.
Yeah. Kama umeshavunja sheria.
Sheria huna haki.
Yeah. In America, anybody who breaks the law, haki yako zina chini huko. Lakini kabla hujavunja sheria. You remember Donald Trump?
Yeah.
He got his picture taken in Atlanta.
Yeah.
Alivunja sheria, what happened?
Alishikwa picha.
If you can search for his
Yeah, the mug shot, yeah, Trump, yeah.
Yeah, ukivunja sheria, it doesn't matter who you are.
Yeah, it's
Once you break the law, unaenda huko chini.
But why are they posting?
Hauna haki.
Hauna haki, lakini why?
People like it.
Kwa sababu
People like it.
Hiyo ni inakuwa kila mtu anatakiwa kujua kitu gani unafanya.
Different cases. Ndio.
So the public
It is public information.
Kuna watu wanakwambia wanapotea Bakari.
By the way, Here's the thing.
Kuna watu wanapotea.
It's not even really the government posting it. Private agencies put that freedom of information.
Alright, na mic
Like, hiyo action ni it's not a post like county watu wanaenda kuuliza hiyo information
Ito mic ito andika na mtu wa swali na mic ino kuruwe turanslate ono wewe ndio utakuwa unapatiana mic yako na ile mic yake tu mikono kwa sababu tupate sauti.
Kwa sababu hiyo information
Okay, let's switch mics. You take yours and I'll be hanging out with the people that have questions. That way you have your mic.
You don't want me to walk around?
You can walk around. I'll follow you. I'm just making it easy for you. I'm your assistant.
Na kutranslate au translate.
Okay, go ahead.
Bakari aliuliza kwamba ikitokea kwa bahati mbaya mimi na mshoot mtu ambaye labda nilikuwa sitegemei kumshoot, let's say kuna huyo hapa naona mbona kama vile anataka kuniua, mimi namuwahi, lakini kwa bahati mbaya inaswata inaenda kupata ule mtu mwingine kule, so nitakuwa charged kwa sababu nimeua ama inakuwaje? Alafu kama batani charge, je, huyu mtu na yeye mwenyewe alikuwa anakia kunivamia naye pia watamcharge ama how does that work?
If that person mwenye ulijaribu kumshoot because he was breaking a law did not get shot, but you shot somebody else, that person can be charged with accessory to manslaughter.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu huyu ndiye alikuinduce ushoot yule jamaa, lakini wewe hata wewe peke yako you have a responsibility to know what's behind this person when you're shooting. So I cannot, like for example, I'm chasing this guy, is a criminal, right? So we know Bakari is a criminal. Anakimbia anakimbia like mbele ya watu and he's shooting me, right? I have to make sure that when I shoot him, haitakuza wale watu wengine. I have a duty of care.
So basically, both of you are getting charged.
Yeah. But you have a duty of care. When you shoot somebody, just make sure he does.
Itapiga the end
But then here's the other thing.
You are responsible for your actions.
Yeah, you are. But let's say he shoots at you, and there's a fence here, and he could not see or think that those people were huko. Then that's a mitigating circumstance. Inasaidia kwa sababu anasema wewe in the same shoes mwingine mwenye yako kama kawaida. Will he have shot? Yes, right? But you don't know that kuna watu nyuma yako. Yeah, lakini kama unajua kuna watu huko nyuma and you continue shooting, you are responsible for that, right?
Okay. Makes sense.
Thank you.
Nafikiri tumemaliza leo, si ndio?
Ndio, nafikiri imeeleweka.
No more questions?
Swali moja.
Till next time.
Very, very short.
Are you able to explain the difference between a manslaughter First degree murder and then second degree murder, and then what is the different charges that comes with that?
That's a law class. You have to take a whole year to learn. But anyway, manslaughter ni less liability compared to murder one or murder two, right? And then murder two ni kama umeua mtu, but you intended to kill that person, but you did not have enough information. And then murder one is when you had the intention to kill that person, you went out of your way, I looked for you, and I killed you because I wanted to kill you, and I had like hate in my heart. Ulikuwa na inaitwa nini? Hate. Ulikuwa na chuki, ulitaka kumuua mtu. Maybe wewe ulilala na bibi yangu, nikakuja kutafuta na ninakuja na bunduki na nasema nitaua, na nimeshasema, nimeambia marafiki nitaua huyu nikimuona.
What if nakuua out of hate and I have enough evidence? Will I be charged for first degree murder? But I had evidence to kill you.
Fine, kama hamna maswali.
Vijana we! Vijana we! Jamani, naomba tuchangamke. Sio kwamba tujisikie kwamba baridi au nini, hapana. Leo ni day yetu. Kwa hiyo kaka, una swali?
Kaswali kadogo tu.
DJ, DJ. Samahani. Kuna swali ya mwisho hapa tafadhali.
Mimi nilikuwa na swali ndogo tu kadogo tu hivi, kwa sababu kuna jamaa aliwahi kupewa tiketi, lakini alikutwa na amebeba mtoto ambaye hahitaji kuwekwa kwenye car seat. So akapewa hiyo tiketi akailipia, lakini yule polisi alimwambia kwamba atapewa, akampa namba business card ili aende kupiga, atapewa car seat ya bure. Vipi, anaweza akaenda sehemu gani ili kupewa hiyo car seat ya bure?
I think that's what is it, DHS? So probably alipewa namba ya DHS kwa sababu DHS huanga na makazi yenye wanasaidia watu because their main focus is to protect the kids, right? So Department of what you call Children's Services, hao watu ndio wanawasaidia kupata hiyo kazi. But if you need that information, Bakari hapo na email yangu and I'll find the information and I'll send it to Bakari. So, hey guys, one more thing. I know tumetoka mbali, si ndio? Ndio. Tukifika hapa, let's be a little bit patient when we are learning how to drive. Ukipata permit inakuambia lazima udrive na mtu mwenye ako na license, si ndio? Ndio. Please let's try to follow those rules. Kwa sababu kesho nikupata kama una drive a permit alafu unakosa accident, inakucost more. So please, if you could be a little bit more patient. Ukipata your permit, the first thing you need to do, if you need to buy gas, fill up a gas tank, go practice it. In 1 week time, go back to DMV, get your driver's license, okay? Stop driving around with learner's permit. Like, nimepata watu wengi wana drive na learner's permit. It's not ideal. So please follow those instructions. By the way, $100, it may not seem much to you, but it adds up. Every time somebody finds you $100, it adds up. Yaani pesa yenye mngekuwa mmenunua kitu kingine, kiatu. I know you guys like shoes. Na mnapenda koti. Na kofia.
Vijana we! Vijana we! Jamani, mimi sitamwacha bure. Kabla yeye kukaa chini, nina ombi ambalo nilikuwa naomba, na kama kuna uwezekano wa ile ombi kufika, tafadhali ningeomba nifikishe. Kwenye community yetu hapa tuna watu wengi ambao wako hawaongei lugha ya Kiingereza, hawawezi kabisa kuongea Kiingereza, na kuna watu wengi ambao wamewahi kabisa kumiss appointment za koti kwa sababu ya kuona kwamba barua ambazo wametumiwa zimeandikwa kwa Kiingereza. Amepata barua na ameshindwa kuelewa ni nini ambacho kimeandikwa kwenye barua, aidha muda umepita kwa sababu hakuelewa, aidha hajui ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye ile barua, na mtu matatizo yanakuja kuwa mengi sana kwa sababu amemiss appointment za koti aidha vingine. Tafadhali, kama kuna uwezekano, tungeomba mjaribu kulifikisha ile ombi letu. Endapo kuna barua yoyote ile ambayo mtu anatakiwa kupelekewa, kwa sababu mtu anapokuwa ameshikwa na polisi wanaelewa mara moja kwamba huyu mtu haongei Kiingereza. Kwa yule mtu ambaye haongei Kiingereza, na kama kuna barua yoyote ile kutoka kwa department ya polisi Inataka kumwendea huyo mtu ambaye anaongea labda Kiswahili, tafadhali, kama kuna uwezekano hizo barua zile zinageuzwa kwa lugha yake ili mtu awe anaelewa ambacho kinaongeleka kwenye ile barua. Vijana oye! Vijana oye! Asante sana. DJ, naomba muziki kidogo ili